Okay. Alright. Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba. Hizi ni jioni za Millard Ayo kwenye Countdown Amplifier, na hapa ni Mjengoni Clouds FM 104.4 Dodoma, 104.1 hiyo ni BKB Bukoba, habari zenu Kagera. Tunasikika kutokea maeneo yote, lakini Amplifier inaruka kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Hii ni mida ya paper number 1 right now, na Professor Vido Vidox yuko hapa tayari kwa ajili ya kusema na sisi. Lakini kabla Vido Vidox aseme na sisi pia,
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Alsas, ladha ya Tanzania.
Yes.
ni mida ya paper number 1 right now.
Bana, kabla ya page 1 naomba nikuulize swali.
Yes.
Utaendelea kumsaidia ndugu yako ambaye amekuwa ukimsaidia mitaji kwa mara tatu mfululizo na anapoteza aidha kwa uzembe ama kwa kula, lakini pia anakuhitaji na huna namna ya kumtupa. Utampa tena mtaji kwa mara nyingine ya nne ama utaendelea kusaidia shida zake zile ambazo amekuwa akikuletea kwa mara moja moja na kuondoka?
Bwana, hilo ni swali, nadhani hili ni swali ambalo litagusa watu wengi sana, kwa sababu haya ni maisha ambayo tunakutana nayo na tuko kwenye haya maisha.
Yes. Ndio.
Ni jambo la kawaida kabisa kumsaidia ndugu yako ama rafiki yako, alafu akaenda ule mtaji akautumia, baadaye tena baada ya kama mwaka au miezi 6 akakurudia tena akakwambia, bana, kwa bahati mbaya bana, ile hela ulinipa lakini sikuweza kuipeleka yote kwenye biashara, bi mkubwa alikuwa anaumwa, au mtoto sijui ilikuwa vipi, au mwingine anaweza akawa kweli amefanya biashara lakini imegoma biashara.
Lakini imegoma. Kanunua miti yake ya Christmas kaleta auze, bahati mbaya imechelewa kufika.
Hello.
Kwa sababu kwenye upotevu wa hizo hela kuna uzembe, kuna bahati mbaya, na wengine ambao makusudi sasa anachukua tu mtaji badala ale faida au faida iwekeze kwa staili nyingine, na kila faida akipata yeye yuko juu ya meza tu anaendelea kuenjoy.
Yes.
Sasa wewe unamsaidiaje mtu wa hivyo? Uende afu ukiangalia ni wa kwako, yani unajua kuna wale watu wakitembea barabarani hawana kiatu unajisikia vibaya kwa sababu wewe ndani una pea nyingi sana.
Yes.
Na ushampa viatu vingi lakini hawezi kutunza. Yaani umempa leo pea ya kwanza, wewe pea zako ni tatu umekaa nazo hata miezi 6 7.
Yeah.
Ila yeye umeshampa pea 4 na zaidi kukaa nazo hata ndani ya mwezi mmoja hawezi. Ila anakuhitaji, yani unajiona kabisa akiwa kwenye matatizo ni aibu zako, ni shida zako wewe zile.
Yeah. Yeah.
Unafanyaje?
Bwana. Umesema vizuri pia hapo kwamba bana, huyo ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mtu ambaye unamfahamu. Pamoja na uzembe ama maudhi ambayo anaweza kawa alikusababishia huko nyuma, bado hautatakiwa kibinadamu kumwacha.
Of course.
Japokuwa kibinadamu inakwaza na inakasirisha.
Sana.
Yaani kwamba video msaidie Millard Ayo mara tatu, umempa mtaji katika time tatu tofauti, alafu bado anarudi tena mara ya nne, bana kaka, da, usinichoke lakini.
Au mwingine akishajijua amechokwa anakuja na staili moja anasema, sasa nitafanya mimi nimeona nisikusumbue tena maana ushanisaidia. Sasa hivi nimeona nikija sasa itakuwa kama si riziki. Sasa unafanyaje? Na ukimwangalia kikawaida, unajua kuna watu wanaumiza kwenye maisha, uko naye akitembea barabarani akinini, afu yuko kwenye hali ambayo wewe uipendi awepo, hata wewe mwenyewe nakuumiza.
Yes.
Afu wengine wakiwa wanajua yule ni ndugu yake fulani, wanaanza kunyoosha vidole, amemwacha ndugu yake bana, amsaidie. Kumbe hawajui ulishamsaidia mara tatu na ikashindikana, amekuja mara nne, unafanya nini? Ndugu lawama hapo sasa.
Na wanasema kwamba unajua ukiangalia kwa mfano, sio kila ndugu yako uliye naye ukimpa pesa ya mtaji wa biashara atakuwa kweli anaweza kufanya biashara.
Kweli.
Kunao watu ambao wameshasaidiwa sana kufanya biashara lakini hawakuwahi kusimama, hawakuweza kusimama.
Kabisa.
Yaani walipata hata mitaji mikubwa kutoka kwa wazazi wao au ndugu zao ama mikopo, lakini hawakuweza kufanya biashara. Hiyo ni challenge kinoma.
Kubwa.
Mimi ambacho nawaza kwa mfano kama Vido alikuja kwangu mara ya kwanza akaniambia anataka mtaji wa, let's say anataka labda kununua bodaboda au bajaji.
Yeah. Yeah.
Alafu ikafeli mara ya kwanza.
Yeah.
Mara ya pili akaja akaniambia, bana, nimeona ile biashara sio poa nini na nini, lakini nimegundua biashara labda ya kuuza labda foil inatisha, inafanya vizuri sasa hivi, watu wanatengeneza chips, wanafunga vyakula, kwa labda nijikite kwenye foil.
Yeah.
Alafu anaweza akaenda kwenye foil ikashindikana. Alafu Mara ya pili, mara ya tatu tena akaja, bana kaka, ile foil bana tofauti na ambavyo nilikuwa nimeambiwa sokoni. Sasa
Anakuletea na ushaidizi hapa, hata haziuziki, haziendi.
haziuziki, hizi ziko nyumbani, zimejaa nyumbani pale. So akaja mara ya tatu, afu akaleta labda idea ya kuuza labda spare za simu, si ndio?
Yeah.
Hajui simu afanyi nini, amesikia tu kwamba bana spare za simu ziko fresh. Ukamsaidia tena na hiyo akafeli. Mimi nadhani itabidi tuangalie namna. Kama nitakuwa kwenye position ya kumsaidia tena, pengine nitajaribu biashara ambayo haina complication, na sio kwa kumpa pesa mkononi.
Yeah.
Hapana. Labda kama sasa nitakuwa na huo uwezo au na hiyo nafasi, labda naweza nikasema basi sawa wewe, hem ngoja labda tukununulie kiwanja, tukujengee labda ka guest house, si ndio eh?
Yeah.
Au biashara za namna hiyo kwa namna fulani, kwamba biashara ambayo haimhitaji atumie akili nyingi sana, haina complication sana, akiwa na usimamizi mzuri na maisha anatoboa. Labda naweza nikafanya kwa namna hiyo, lakini kibinadamu inakwaza.
Okay.
Inakwaza, inaumiza, na inabidi pia hata watu ambao pia wanakwama hatuwalaumu, lakini inabidi waangalie umekwama vipi. Na pia mtu anapokusaidia hapo inabidi pia nadhani umshirikishe sana kwenye progress zote.
Ya ile fedha unachoenda kufanya.
Yes. Kwenye kila hatua ambayo unaifanya hebu mshirikishe, kwa sababu inaweza kukusaidia mbeleni, akaja akaona lakini jamaa kweli alijitahidi. Alienda kweli China, amenunua hizo foil, amenionyesha mzigo anaupakia, au ameuagiza, anaonyesha process, bana kaka leo nimenunua hii, bana leo nimeingiza dukani hivi lini. Angalau labda matokeo yakiwa mabaya baadaye inaweza ikasaidia kwamba lakini kweli alinipa update kwamba na ukijaribu kuangalia kwa mfano hata wataalamu, nilijaribu kuangalia, wanasema kuna mambo kadhaa ya kujiuliza kabla ya kuamua umsaidie tena au usimsaidie.
Ikaeleweka. Yeah. Uh-huh.
Je, alishindwa kwa sababu gani? Ni soko au mazingira magumu, mfano mfumuko wa bei, ushindani mkubwa, au ni ukosefu wa ujuzi wa biashara? Umeona eh? Au kutokuwa makini na fedha, au kutotilia maanani ushauri uliotolewa. Kwa sababu ni ujuzi au usimamizi mbovu. Kama sababu ni ujuzi au usimamizi mbovu, wanakwambia kumpa pesa tena bila kubadilisha mfumo ni kurudia kosa lile lile.
Kabisa.
Yeah. Lakini je, kuna mabadiliko ya kweli? Angalia kama amejifunza kutokana na makosa, ana mpango wa biashara ulioandikwa vizuri ambao unaueleweka, ni project fulani, yuko tayari kusimamiwa au kufundishwa.
Okay.
Lakini pia njia ya tatu, njia mbadala ya kusaidia. Badala ya kumpa mtaji taslim moja kwa moja, unaweza kumnunulia bidhaa za kuanzia badala ya pesa mkononi, kumlipia mafunzo ya biashara kama hivyo labda, au kumpa mtaji kwa makubaliano ya maandishi kwamba ni mkopo na sio zawadi.
Hiyo labda kwa rafiki.
Lakini pia kuweka masharti ya uwajibikaji.
Okay. Ili ambapo akifeli awajibike.
Yes. Wewe unaonaje hiyo?
Sijawaza mbali na huyo. Nimependa kwanza ameiweka vizuri sana. Huyo ameweka kiprofessional. Tukija hiki ndugu ndugu ambao mpaka wewe ndio ukachungulia karatasi. Kwanza kuna wale ndugu wanagubu tu. Yaani wewe kwanza kitoto hujamsaidia, mimi hawanisaidiagi ndugu zangu, washanitupa. Kwa ile zinakuwepo mambo ya kwanza kuangalia karatasi hamna. Kama ni cha kwanza kosa ambalo mambo ambayo nitakayo yazingatia, zile fedha zimepotea kwenye mazingira gani? Ndugu yako unakuwa unamjua, rafiki yako unakuwa unamjua, huyu ni mzembe mzembe tu. Hata kama nitampa hela nyingi zaidi, nitampa na wasimamizi. Ina maana biashara nitakuwa ni kama naifanya mimi tena. So yeye, sababu itabidi nianze kuifuatilia au niwe na deal na wasimamizi kuhakikisha inaenda. Kwa nikiona tu ana style ya uzembe uzembe, mtaji hatopata tena.
Hatopata tena.
Hatopata tena. Kwa sababu atazidi kunikwaza, afu nije nimtenge au nimkimbie, nimkwepe, ambayo itakuja kuwa lawama nyingine.
Okay.
La pili nitaangalia mazingira msaada wangu kwake, tofauti na huo wa kupeleka fedha moja kwa moja. Ana uhitaji gani zaidi? Yaani tofauti na huo ndio unaweza ukawa lawama zaidi. Kwa sababu mpaka nampa fedha, ina maana huenda alikuwa yeye akikaa kidogo, bana naomba vocha, bana naomba hiki. Afu naona kabisa ana shughuli ya kufanya.
Yes.
Kama ni mtu ambaye naweza nikakaa naye tukafanya wote kitu, nitakaa naye tufanye kitu. Kama nina biashara labda ya kaush, kaa hapa. Wewe majukumu yako yatakuwa ni haya. Lengo langu ni upate chochote kitu.
Yes.
Kwa sababu nimeona nikikupa uende ukaanzishe kule, huwezi kusimamia.
Safi.
Kaa hapa, hebu niwe na kuona, nikumonitor mimi mwenyewe.
Yeah.
Tukifanya vizuri huko mbeleni, hapa hapa kwenye hii biashara hii, nitakupa ya kwako itakuwa ni hii.
Yes.
So let's say kama nafanya ni car wash, basi nitaongezea kuuza baadhi ya spare za magari hapo hapo, kwa sababu watu wakija kuosha wengine wanakuja gari lake lina shida ya hiki na hiki au vile vitu vya, yani nitatafuta biashara ambayo itaendana pale pale, afu nitamchipu iwe ya kwake pale pale.
Yeah. Nakuelewa.
Tutaenda. Akifanya vizuri itakuwa vizuri. Nikiona nimekaa naye imeshindikana, sasa ile undugu lawama, nitamwambia kaa pale, kama ni nyumbani au kama ni wapi pale ambapo unaweza kukaa. Nikifanikiwa kupata vizuri ndani ya mwezi huu na nikaona una uhitaji au hata kama hujaniambia, nitatoa, nitakutumia, maisha mengine yataendelea.
Yeah.
Kuliko kuendelea kuwa disappointed na wewe mara kwa mara kwa makosa ambayo unayafanya.
Okay.
Naamini tu labda kichwa chako wewe ndio kina shida, au wewe ndugu yangu tunajua tabia zako wewe zikoje.
Yeah.
Kwa hiyo ili la kukuleta karibu ni pia litanisaidia mimi, kwa sababu najisikia vibaya ukiwa mbali, unakuwa kwenye maisha mabaya.
Yeah.
Hebu mimi nikumonitor, kwa sababu mpaka unanifuata unaniomba fedha na maana unaniamini au kidogo unaniheshimu au unanisikiliza.
Au ameziona kwa kifupi. Ameona zipo.
Koka kwenye hii nitajaribu kuangalia biashara ambayo tunaweza tukaenda wote. Na nafikiri kuna baadhi ya watu wamekuwa wanafanya hivyo, japo hiyo haikupi garantia kwamba unayemleta afanye hivyo anaweza akabehave. Unaweza kumleta pale akakuibia na wafanyakazi wengine. Unaweza kumchukua tu ndugu yako ukamweka kwenye biashara yako kwa upendo kumsaidia.
Yeah.
Yeye akashirikiana na vijana pale pale wakakuibia.
Yeah. Wakakuibia.
Au akakupa hasara. Au akafanya uzembe zaidi ukawa mbaya zaidi. Au endo akawa mzuri kuwafundisha tabia mbaya wale vijana wako wa kazi.
Yako mengi.
Yako mengi.
Au anaweza akawa akakudisappoint kinoma noma, akawa hakusaidii kwenye kazi kama ambavyo ulimtarajia. Alafu pia siku ambayo unakuja kwamba bana basi imekuwa basi hapa, inabidi uchukue njia zako, inakuwa tena ugomvi.
Bali nilikusaidia mimi, umetajirika kwa sababu yangu.
Ana.
Ila ndugu na marafiki sijui tudili nao vipi.
Yeah, anakuambia bila wewe mimi wewe biashara yako ilikuwa ishakufa hiyo. Hello.
Ukiona ni yule lawama kabisa, amsaidie akiwa mbali tu. Kwangu mimi, yani kuliko kutoa fedha zako ukampa, kwa sababu unavyozitoa unazitoa kwa nguvu nzito ya kwamba nalifanya hili kwa kuvuta pumzi kubwa ili na yeye move aendelee, nisimuone kwenye hiyo hali aliyoko nayo.
Yes. Yeah.
Sasa ukifanya vile afu akakudisappoint, na maana huyo hakutakii mema, wewe huyo pia naye hakupendi, hata wewe ambao unajitoa kwa ajili yake. So akae mahali kama ni 50,000 kwa mwezi itamfikia.
Ni kweli. Yeah.
Hata na nitamwambia wazi, hii ninachokifanya sasa hivi sio cha ulazima, kinategemea na mimi kupata kwangu.
Yeah. Yeah.
So nikibarikiwa kikawa kingi kitakuja, na sitataka lawama kwenye hilo. Kwa sababu ndio itakuwa ni hatua ya mwisho baada ya kuona umemsaidia saidia sana, sasa imeshindikana. Na hii imekuwa pia inagombanisha watu, marafiki, undugu inavunja.
Inavunja.
Kifamilia, mama anaona umpendi mdogo wako au kaka yako kwa sababu mamako hayaoni yale mapungufu ambayo unayaona.
Yeah.
Na saa nyingine unatakiwa uwe mwazi kwenye familia ijue. Na kuna misaada ukitoa usiogope eti anamsaidia eti nafanya uzungu tu, hapana.
Yeah.
Kama ni mtu wa kwenye ndugu, kama ni baadhi ya watu wajue. Kama ni rafiki yako, mke wako ama ndugu yako mmoja ajue, hapo hujamtangaza.
Yeah.
Inakusaidia kuja kutoa lawama watu wakisikia kwamba yuko kwenye mazingira mabaya na we ni mtu wake wa karibu, afu uko kwenye mazingira mazuri, watapima tu, wataona hapana, huyu alisemaga hivi na alifanyaga hivi, tuliona hiki.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Na unaweza hata usiwatangazie, kama ni unamnunulia gari ama unamfungulia ofisi, fanya mtu wako mmoja wa karibu wa maana sana ambaye ana mdomo ndo aende akakabidhi.
Ambaye ana mdomo.
Ambaye ana mdomo, unajua huyu, yani ukoo utajua tu. Unampa huyo huyo kazi, itakusaidia kupunguzia lawama.
Bana basi sawa.
Haina noma.
Hii ni official countdown ya Amplifier jioni za Millard Ayo pamoja na Video Vidox on your radio, na hapa ni Clouds FM, the People Station 88.7 Morogoro. Leo ni Jumatano na ni Jumatano amazing ya Mchongo Pesa. Leo ni Jumatano na utambue kwamba upendo bila ndoto ni hisia tu, ndoto bila imani ni mawazo tu, na imani bila hatua ni hadithi tu. Sasa tunakutaka unyooshe love. Inamaanisha sio tu mapenzi ya kimahusiano, bali ni kunyoosha moyo wako, kuamua kumpa mtu support, kumwombea, kumjenga na kusema ndoto yako ni ndoto yangu pia. Na kwa kulitambua hilo, Clouds kupitia Mchongo Pesa imekuja na nyoosha love, fanikisha malengo. Na ratiba ya kufanikisha malengo wewe pamoja na mwezi wako Jumatano ya leo inaanza hivi. Kwenye Amplifier kuanzia saa 10 mpaka saa 3 usiku, yani jioni hapo mpaka jahazi linaisha, kuna washindi 30 na wa shilingi 250,000 kila mmoja.
Narudia tena, kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 3 leo usiku, ukichezesha mchongo pesa kuna nafasi ya washindi 30 ambao kila mmoja anajishindia 250,000. Huo ndio upendo ambao tunaweza kushare kwa leo Jumatano. Na unajuaga mchongo pesa inabadilika badilika. Lakini kuna hizo 230,000 kwa washindi, 250,000 kwa washindi 30 leo. Tukae kama watu tafadhali, kama una simu yako hapo sasa hivi, jiweke kwenye ratiba hiyo. Ingia kabisa sasa hivi, waambie unataka hiyo pesa. Ni kwa kufanya yafuatayo: itume shilingi 1000 kwenda kwenye namba ya kampuni ya Mchongo Pesa ambayo ni 321333. Itume shilingi 1000 kwenda kwenye namba ya kampuni ya Mchongo Pesa ambayo ni 321333. Kwenye sehemu ya kuweka kumbukumbu namba ya malipo, andika neno pesa PESA. Kwenye kiwango cha pesa weka shilingi 1000, ruhusu muamala, alafu kaa mkao.